Baba Levo mbali na kupenda kuwa mropokaji, anasema kwamba swala la hii issue ya Diamond kumwoa Zuchu ni swala ambalo aliliweka kama siri kwa muda mrefu sana. So ameshare ile clip ambayo inamuonyesha Diamond akiwa anafungishwa ndoa na shehe, alafu akaandika, hii ni moja kati ya siri nilizokaa nazo muda mrefu sana, nasubiri kauli ya mzee ili tumwagike. Hashtag maana ukweli ukikaliwa kimya uongo huo unapata nafasi. So sijui kwa sababu kwenye caption ya Diamond alieleza tu kwamba alishawahi kuoa. Sasa zimekuwepo stories za kwamba hiyo ndoa pengine ilivunjika na wamepeana talaka, kwa sababu kwenye line ya mwisho Diamond anasema nitawaambia ukweli nini kilifuata baada ya pale. So tafsiri yake ni kwamba alioa, pengine kuna mambo yalitokea hapo katikati na ndoa labda haipo tena. Kumbuka yeye na Zuchu ni kama hawana mahusiano mazuri ukiangalia kile ambacho kimetokea kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla, kila mtu akiingia kivyake, wakikaa kila mtu kivyake vyake. Diamond akiwa ana perform kwenye hii harusi, wengi wakiona kama anatupa dongo kwa Zuchu, like mambo mengi sana. Lakini pia Baba Levo naye caption zake akisema kwamba kuna siku atasema kuhusiana na binti ambaye ana tatizo la afya ya akili. Watu wengi wakaconnect kwamba labda anamzungumzia Zuchu kutokana na situation ambayo ilikuwepo jana yake pale Superdome Masaki kati ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo hata hapa Baba Levo ukimsikia pia anasema anamsubiri baba yake aseme ili wamwagike. Wamwagike nini? Waseme ukweli gani? I think kuna vitu ambavyo havijawekwa sawa na vipo kati ya Diamond na Zuchu, na hii harusi kama ilifungwa basi ni ilifungwa kipindi hicho tu cha nyuma, na baada ya hapo pengine mambo yakaharibika, wakapeana talaka maybe, na issues zikawa zimeishia hapo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukawaza ukiangalia kile ambacho amekiandika Diamond, lakini pia hata machawa wake Baba Levo akiandika kitu kama hiki hapa inakupatia picha kwamba maybe ndoa ilifungwa na baada ya hapo kuna mambo yalitokea, ndoa labda haipo tena. So sijui, tusubiri tuone kama kuna siku atakuja kuyasema hayo ambayo Diamond amesema atawaambia mashabiki zake nini kilifuata baada ya hapo. Niambie kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.